Habari Achievers. Najua wengi wameniuliza, madam, tunapata wapi hizo form za KYC? Tunapata wapi hizo form za KYC? Nataka sasa nikupeni mifano. Kwa mfano, ukifanikiwa ukaingia kwenye website ya NMB ambayo ni www.nmbbank.co.tz, ukitype pale kwenye Google itafunguka website inayofanana kama hiyo unayoiona kwenye screen. Itakapofunguka nenda moja kwa moja, kwa sababu wewe ni mwekezaji bwana, eh? Wewe ni mwekezaji, wewe ni investor. Nenda moja kwa moja hapa kwenye investor. Wewe usiende sijui kwenye mabusiness, kwenye matreasury, kwenye mapersonal. Wewe umeingia hapa una lengo la kupata taarifa zinazohusu investor. Ingia hapo. Ukiweka tu kasa kwenye neno investor, itakuja taarifa nyingi sana. Kuna investor information, kuna reports, kuna AGM na kuna debt securities. Wewe unahusika na masuala ya AGM na vilivyomo chini ya hiyo category ya AGM. Kuna kitu kinaitwa AGM hii hapa. Kuna kitu kinaitwa dividend mandate form. Naomba uende hapo kwenye dividend mandate form, lakini kabla ya kwenda naomba mniruhusu ni accept hizi cookies ziko hapa. Okay, turudi pale kwenye investor, twende kwenye dividend mandate form. Mimi na click hapo kwenye dividend mandate form. Imefunguka ile dividend mandate form. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba mimi nipo kwenye category ya investor, lakini kwenye AGM nimekuja kwenye dividend mandate form. Dividend mandate form kuna Kiswahili na Kiingereza. Haya, naenda hapa kwenye Kiswahili kuna details na download. Mimi nakwenda kui-download kwa sababu tunataka tui-download ili kusudi tuende tuka i-print, tukajaze, alafu tukawasilishe kule ambako tunatakiwa kwenda kuwasilisha. Let me download nione ni kitu gani kitatokea. Download. Nikidownload na kwenda pale kwenye download, imefunguka. Hiyo ndio form. Sawa? Inasema form kwa ajili ya malipo ya gawio stroke riba. Sawa? Kwa sababu kuna muda riba wewe unailipa inakuwa gharama. Kwa mfano kwenye mikopo, riba ya mkopo, lakini hapa ni riba ya uwekezaji, ni wewe unapokea bwana. Tuna kitu kinasema interest income na interest expense. Kwa mantiki hii ni interest income. Kwa hiyo ni riba ama ni gawio. Unachotakiwa kwenda kujaza kipo very clear na kinaonekana hapo kwenye screen. Namba yako ya CDS. Kule kwenye Hisa Kiganjani ulipewa namba yako ya CDS. TIN namba yako, kwa sababu lazima utakatwa kodi. TIN namba yako. Sawa? Jina lako kamili kama ulivyopewa na wazazi wako. Masuala ya AKA tuachane nayo. Sawa? Then anwani, namba yako ya simu, barua pepe, alafu unatia saini ama signature. Unadondoka signature. Sawa? Sasa baada ya hapo anakwambia tafadhali weka alama ya vyema panapohusika. Wewe unaweka alama ya vyema kwamba unapokea gawio kutoka kwenye kampuni gani? Unapokea gawio la benki ya NMB, kwa sababu pia NMB ina wanahisa wake, ama unapokea gawio kutoka kwa TCC ambayo ni Tanzania Cigarette Company au Cigarette Corporation, whatever it's called. Na kama mtakumbuka kwenye ile content nilifanya ya TCC ya kusema kwamba kuna unclaimed dividend, wakasema watu waende wakachukue magawio, walisema nendeni kafanyeni KYC kupitia wakala wetu, ambaye wakala wao ni nani? Ni NMB. Kama ni wewe ni mtu wa kuunganisha dots, hizi content zinategemeana sana. Kule TCC walisema kwamba wakala wao ni NMB, alafu unakuja kwenye website ya NMB unakuta mandate form ambayo pia ina TCC. You see how inavyo link, kwa sababu yeye ni wakala wa TCC, yeye NMB ni wakala wa TCC. Kwa hiyo utasema wewe unajaza KYC kwa ajili ya kampuni gani, kupokea gawio kutoka NMB ama kupokea gawio kutoka TCC. Kama ni NMB, weka alama ya tiki kwenye NMB. Kama ni TCC, weka alama ya tiki kwenye kiboksi cha TCC na kinaonekana hapo. Then baada ya hapo utaweka taarifa zako za kibenki. Unasema kabisa mimi ama sisi, kama mmewekeza kama kampuni, mmewekeza kama mke na mume, ninaidhinisha ama tunaidhinisha malipo ya gawio stroke riba na magawio yote yajayo yawekwe kwenye akaunti ya benki iliyoko hapa chini. Unaweka namba ya akaunti ya benki, unaweka jina la mmiliki wa akaunti au jina la wamiliki, in case ni mtu mmoja, ni watu wawili sorry, na unaweka jina la benki na tawi la benki yako. Sasa hapa msichanganye. Unawezekana wewe unajaza KYC ili ulipe gawio na NMB, lakini haimaanishi kwamba lazima ulipiwe kwenye benki ya NMB. Unaweza ukaamua ukaweka hapa hata CRDB, ukaweka Absa, ukaweka Azania Bank. Si lazima, kwa sababu watu wana confuse. Kwa hiyo madam nikinunua hata CRDB lazima niwe na account, si lazima. Japo niliwaambia inapendeza. Ukiwa na account maanake unaisupport business yako, maana wewe ndio mmiliki. Ukiwa na hisa wewe ni mmiliki. Kwa hiyo ukienda kufungua account kwenye kitu unachokimiliki unawapa biashara, which is good, lakini haimaanishi kwamba lazima upokelee gawio lako kwenye account ya NMB. Unaweza ukapokelea CRDB, unaweza ukapokelea Absa, unaweza ukapokelea Azania, unaweza ukapokelea benki yoyote ya chaguo lako. Alafu taarifa za ndugu ama jamaa wa karibu muweke hapo. Nani ni ndugu yako wa karibu? Muweke simu yake ya mkononi na uhusiano, ni mke wako, ni mume wako, kaka yako, dada yako, mtoto au mtu mwingine, jirani, mchungaji wako, shehe wako, muweke hapo, ndio mtu wako wa karibu. Unaona? Na anasema kwa wawekezaji wa NMB, nakala hii ya KYC itume kwa email ya dividend_unit@nmbbank.co.tz, ama piga namba ya simu wa kuelekeze zaidi. Wakati mwingine huwa wanasema nenda kwenye tawi la karibu na wewe peleka hiyo fomu, itawafikia hawa watu wanaolipa dividend ndani ya NMB. Lakini kwa mwekezaji wa TCC, nakala za nyaraka zote zitumwe kwa securitiesservices@nmbbank.co.tz, ama namba za simu hizo hapo, upige upatiwe taarifa zaidi. Tafadhali ambatanisha nakala ya kitambulisho, nakala ya cheti cha mlipa kodi kwa maana ya TIN certificate. Kwa mwanahisa ambaye ni marehemu, mtoto chini ya miaka 18 ama kampuni, tumia orodha iliyoambatanishwa hapo chini. Then hapa ni kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Usijaze kitu hapa. Matumizi ya ofisi kwa maana ya NMB. Alafu anakupa maelezo ya fomu kwamba fomu ya malipo, okay, anakwambia fomu ya malipo ya gawio ama riba ya benki ya NMB, orodha ya taarifa za kukamilisha, weka alama ya vyema. Kwa hiyo kama wewe ni kuna maelezo ya jumla, unaweka fomu ya kuidhinisha malipo ya gawio riba iliyojazwa kwa ukamilifu, cheti cha usajili na utambulisho wa mlipa kodi, nakala ya nyaraka za utambulisho, hati ya kusafiria na kadhalika. Mwanahisa ambaye ni marehemu, basi kuna vitu ataweka hapa kama ni cheti cha RITA kinaonyesha kwamba ni marehemu, usimamizi wa mirathi na kadhalika. Kama wanahisa ambao majina yao yanatofautiana na yale yaliyopo kwenye cheti cha hisa au hati za utambulisho, mwe na ile pool deed inayotoka kwa wanasheria, weka hapo. Mtoto au vijana chini ya miaka 18 ambao ni minors wawe na cheti cha kuzaliwa cha mtoto husika, na pia wanakuwa wanasimamiwa na walezi na ama wasimamizi. Wanahisa washirika, joint shareholders, mke na mume, familia, akaunti ya washirika ambayo ni joint bank account ambayo itapokelea ile gawio. Gawio halitaenda kwa mtu mmoja, akiondoka na hizo hela, je, gawio inaenda kwenye akaunti ya joint, kwa sababu labda ni two to sign kama mko wawili, kwa hiyo hakuna ambaye atachukua hela pasipo na mwenzake, kwa sababu signature lazima ziwe mbili. Kwa hiyo utaangalia kama wewe ni kampuni, kuna vitu vya kupeleka, board resolution, sijui kuna cheti cha usajili wa kampuni, tini ya kampuni na kadhalika. Anasema nyaraka zote ziwe scanned, ziwasilishwe kwa njia ya mtandao kupitia barua pepe. Okay, hawataki kupeleka physically, basi peleka kwa njia ya mtandao, ni dividend_unit@nmbbank.co.tz. Lakini ni muhimu pia kama unaona huwezi kutumia email, ningeshauri nenda kwenye branch. Kuna watu wanaogopa, yani kuna watu they don't have email account, ama wengine wanaona tu shida. Wewe nenda kwenye branch ya karibu, waambie hebu nisaidieni, natumaje kwenda kwenye hiyo email. Uko Tandahimba huko, unaambiwa utume kwenye hii email, hujui hata jinsi ya kutuma. Wewe nenda waambie nimejaza, lakini hebu nisaidieni tuitume kwa watu ambao ni dividend_unit@nmbbank.co.tz. I hope umeiona form ya KYC ya kwa ajili ya NMB na kwa ajili ya TCC, Tanzania Cigarette Company Limited. Kwa hiyo nimejibu maswali angalau kwa ambao wamewekeza kwenye hizo sehemu mbili. Asante, baki na Achieve. Nitakuletea pengine na ya CRDB na sehemu zingine mbili tatu ili uweze kujifunza. Asanteni na kwa mafunzo ya hisa kama kawaida, tutumie ujumbe WhatsApp mafunzo ya hisa, namba ni 0753 82 0744 uweze kuja kupata mafunzo ya hisa kutoka kwa Achieve. Thanks. Bye.